Tumsikilize mwenyekiti wa klabu hiyo ya Yanga Dr. Mshindo Msolla, naye pia ana maneno mengi sana ya kueleza. Tumsikie.
Kwa niaba ya kwangu mwenyewe, kwa niaba ya kamati ya utendaji na kwa niaba ya wadhamini wote wa klabu na kwa niaba ya wanachama wote wa Yanga, nionyeshe furaha yangu kwamba ni jambo jema kwamba hatimaye mwalimu ambaye tulikuwa tumemkusudia kabla ya kuanza mazoezi ya dirisha dogo hatimaye imepatikana. Ni sio jambo rahisi kumpata mwalimu, lakini hatimaye tulikuwa tumekubaliana naye. Bahati mbaya ilitokea masuala ya kifamilia ikashindikana kuja, lakini dhamira ile kwamba tungetaka tuwe naye imeonekana baada ya kwamba yuko tayari kuja. Hatukusita kwamba njoo, nafasi bado ipo. Kwa hiyo kwa mwalimu nimwambie kwamba kama ulivyosema unapata simu nyingi, ni kwamba hata sisi kama kamati, sisi kama wanayanga tumefurahi sana ujio wako. Uliposema mara ya kwanza huji, tuweze kuamua kubakia na mtu mwingine yoyote, lakini dhamira kwa sababu tuliamua kwamba wewe ni chaguo sahihi. Uliposema na nafasi na inawezekana masuala ya kifamilia yamepungua, basi tukasema urudi, na tunashukuru kwamba umekuja haraka ilivyowezekana. Safari ni ndefu, lakini hatimaye umefika. Sisi kama klabu pamoja na wadhamini na wanachama kwa ujumla tutakupa ushirikiano kwa 100%, na kama hapa tumeongea kidogo pale kabla tutajaje hapa, tuko wazi, uwezo wetu ni shirikishi. Tuna taratibu ambazo ziko wazi, taratibu ambazo itakufanya wewe ukutane na management kila wiki, kwa sababu najua timu kufanya vizuri lazima kuwa na wachezaji wazuri, kuwa na technical bench nzuri na kuwa na management nzuri. Kwa hiyo tumetengeneza utaratibu ambao kila wiki lazima tukutane kati ya technical bench na management ili tuone kama kuna jambo lolote la kufanya wewe ufanye kazi yako vizuri, na sisi management tuweze kuwajibika ili kazi yako iende vizuri. Inaweza kuwa ya kwako au ya wachezaji.
Haya ni Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa Young Africans, akimhakikishia kocha mpya mambo ya uwazi na ushirikiano pia.
Na ushirikiano kwa ujumla. Naam, sawa, tumsikilize Patrick Simon ambaye huyu ni kaimu katibu mkuu wa klabu hiyo, ni wakili pia msomi huyu.
Nafurahi na mimi namsupport sana mwenyekiti wangu kuhakikisha kwamba tunaipeleka klabu yetu mbele. Kikubwa ni kwamba mkataba kuanzia leo, na ni mkataba wa muda wa miaka 2 ambao utaendelea mpaka tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2022. Kwa mkataba utakuwa ni mkataba wa miaka 2, lakini kuna option ya kurenew. Maana yake ni kwamba haimaanishi kwamba kwa kuwa tumeanza na mkataba wa miaka 2 basi kisha miaka 2 tunaachana naye. Hapana, ni kwa sababu tumepata plan A, ni option A ambayo tulikuwa tunaitaka. Huyu kocha alikuwa ni plan A. Kwa hiyo ni kwamba mkataba kwa kuanzia ni miaka 2, lakini una option ya kurenew mpaka miaka hata 10, 20. Kwa hiyo sio tatizo kwetu, na ataanza kufanya kazi pale tu tutakapopata vibali, na vibali tutaanza kushughulikia kuanzia leo, kesho, kwa muda wote vibali vya kazi vikitoka ndipo atakapoanza kufanya kazi kama kocha mkuu.
Haya ni wakili msomi huyo.
Ya, tumemsikia Patrick Simon akielezea kwa uzuri kabisa. Bwana Jojo pamoja na Nasir Alfani tumemsikia kocha mwenyewe tokea juzi, jana, leo ametanabaisha mengi hayo ambayo ameyazungumza, lakini pia nilitamani sana kusikia kauli ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla, manake wadau wengi walikuwa wanauliza mwenyekiti uko wapi, lakini mwenyekiti leo amezungumza na waandishi wa habari.
Amesikika.
Umemsikia mwenyekiti?
Ya, nimemsikia.
Na katika kumsikia huko mwenyekiti, tunaona kocha aliyepita Zlatko alipewa mkataba wa mwaka mmoja na nusu, lakini mwisho wa siku alitumika mwezi mmoja na siku chache hivi.
No.
Na tunarudia rudia hivi kwamba hakuna matokeo mabaya hivyo, lakini ni ule udambu udambu ambao labda wananchi walikuwa wanautaka na mwisho wa siku hawakuwa wakiuona.
Yeah.
Kaze amepewa mkataba wa miaka 2 na maneno pia huko mtandaoni kwa mbona Kaze amekuja na kabegi kadogo. Tujaribu kutazama miaka 2 inatosha kuweza kuitengeneza timu na ikakaa katika mfumo ule ambao wananchi wanauhitaji, ama labda ndio hiyo tusubiri chochote kinaweza kutokea wakati wowote, kwa sababu bado kuna usemi wa makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe.
Cha kwanza, vilabu vyetu havina tamaduni ya kukaa muda mrefu na makocha. Hiyo haijalishi unafanya vizuri kwa kiasi gani, lakini hatujakuwa na hiyo tamaduni. Unajua, mimi kati ya vitu ambavyo napenda kuona au naamini ni kwamba ukitaka mabadiliko halisi ndani ya mpira wa miguu hauwezi kuwa na falsafa ya kubadili makocha kila leo, kwa sababu kila kocha atakayekuja ata introduce falsafa yake mpya. Unahitaji kuwepo kwa kipindi kirefu kidogo kwa ajili ya kuweka, tunasema kuainisha vile ambavyo kufanya timu ikae katika namna ambavyo wewe unataka. Kwa hiyo kumpata coach ambaye unataka uende naye katika mabadiliko ya timu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Unahitaji kutuliza akili zako. Kama unawekeza fedha yako kwenye klabu ya soka na unahitaji kupata mafanikio ndani ya miaka kadhaa katika klabu moja, Unachotakiwa kufanya kwanza ni kuhakikisha unapata kocha ambaye ana uwezo wa kukaa katika klabu kwa muda mrefu, nikiwa na maana kwanza umri unamruhusu, lakini cha pili unachukua kocha ambaye tayari anaonekana falsafa yake ya soka inaendana na soka la sasa. Kwa hiyo anachokuja kukifanya, usije kuchukua kocha ambaye baadaye utasema falsafa yake au mpira wake sio sawa sana kile ambacho mimi nakihitaji. Unahitaji kufanya scouting ya maana na ujiridhishe kama huyu kocha anayemchukua ndio falsafa halisi ninayoitaka.
Hiyo kauli nimeipenda sana kwa sentensi yako kwamba ili ujiridhishe kuhakikisha kwamba unakaa muda mrefu na mwalimu, basi utulize akili, ufanye mipango mizuri ili umpate kocha sahihi. Maanake ningekuuliza mbona Ulaya pia wanatimuliwa timuliwa kina Mourinho?
Unahitaji kocha ambaye atakuwa na falsafa sahihi kwanza unapochagua, kwa sababu tunasema kosa la kwanza linaanza kwenye kuchagua. Ulichagua kitu sahihi, umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa uangalie huyu coach ninayemtaka, falsafa yake ndio ninayoitaka ndani ya klabu yangu.
Ndio. Ndio.
Kama ndio falsafa unayoitaka ndani ya klabu, lazima umpe muda sio chini ya miaka 3 ndani ya klabu.
Ndio.
Kwanza anahitaji kukaa ndani ya klabu yenyewe, azoee mazingira na kila kitu, aanze kutengeneza timu yake ambayo hakiwezi kuonekana kila kitu ndani ya msimu mmoja. Ndani ya msimu mmoja unaweza kukuta ni 40% mpaka 50% ndio kitu ambacho kimeonekana kutoka kwenye ile project ambayo wewe unaitaka. Anahitaji msimu wa pili ambao amalizie mission yake ya kuhakikisha timu imekaa sawa. Msimu wa tatu unaanza kucount mafanikio kulingana na kitu ambacho umekiwekeza, kwa sababu hapo ndani yake kuna madirisha ya usajili ambayo yatahitaji kuondoa na kuleta wachezaji ambao watakuwa wataendana na falsafa ile ambayo wewe unaitaka. Kwa hiyo ukiangalia mkataba ambao Yanga ameutoa kwa Kaze ni mkataba miaka 2, lakini ukiwa na kipengele cha kuongeza tena mwaka mwingine zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo takriban unaweza kusema kuna uwezekano, kuna possibility ya kuwa na miaka 3, kwa maana kwamba baada ya miaka 2 wana uwezekano wa kuongeza, kutumia kile kipengele kuongeza mkataba mwaka huo mmoja. Hiyo inaonyesha namna gani wako na imani na coach, kwa sababu kilichomuondoa Zlatko, wanarudia tena, sio matokeo. Ni ule na mimi naweza nikasema ni ule upatikanaji wa Cedric Kaze ambaye wao walikuwa wamemchukua kama chaguo lao la kwanza kabisa.
Yeah, sahihi. Kwa sababu alikuwa anatuma program pia chini ya kocha Juma Mwambusi.
Kwa sababu light kama Kaze angekuwa bado hayuko tayari kuja Yanga kwa sasa hivi, naamini Yanga bado angeendelea kubaki na Zlatko.
Yeye Kaze. Ndio.
Lakini kama umesikia mazungumzo ya mwenyekiti, anakwambia baada ya kuona uwezo, yani upatikanaji wa Kaze unawezekana, wakaona ni wakati sahihi wa kumleta, kwa sababu kwanza walishaona kwa Zlatko kuna falsafa ambayo wao wanaitaka na Zlatko tayari haziko sawa. Lakini kocha ambaye sisi tunahisi falsafa yetu itaendana naye sasa hivi ana uwezo wa kupatikana.
Naam.
Kwa hiyo waliona kufanya mapema. Kwa hiyo sasa kutokea hapa tutaanza kuona namna gani Yanga wako patient au namna gani Yanga wako na uvumilivu, namna gani Yanga wanaweza wakafanya kile ambacho wanakizungumza kweli, kwa sababu sasa hivi kuna wimbo wa mabadiliko.
Yes.
Huu ni wimbo bado hatujauona ukifanya kazi. Kwa sasa hivi naweza kusema ni wimbo au ni maneno yanazungumzwa. Kwa hiyo mabadiliko ya kweli yanahitaji muda. Wanampa muda kiasi gani kocha wao? Wao je, wanatambua falsafa ya Kaze kiuhalisia?
Sawa.
Kikubwa hapa Nasra Alfan ni labda Young Africans kuwa na subira.
Inawezekana kuwa na subra, lakini mimi nikiangalia ligi yetu sioni kama ni ligi ambayo ni ngumu sana kama utakuwa una timu nzuri, lakini vile vile ukawa na kocha mzuri kiasi. Unajua kimpira ni wazi kwamba hatupo yani sisi tulipo sipo ambapo wenzetu wapo. Unajua kama ingekuwa tunazungumzia ligi nyingine ama tungekuwa tunazungumzia ukubwa at least wa ligi hata ya Afrika, tungeweza kusema kwamba Yanga ingeweza kuwachukua muda mwingi sana hadi kuweza kupata matokeo mazuri, lakini umeweza kuona kwamba yes, umeona kaja Zlatko hajakaa sana na kikosi, lakini bado akawa anapata matokeo mazuri japokuwa ni goli moja moja.
Kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika.
Ni kutokana kwamba timu nyingi hazichezi sana kwa labda kwa formula na nini, yani wachezaji wetu hawachezi sana kwa basics. Talent mara nyingi ndio ambazo zinakuwa zinatumika. Kwa hiyo kama unakuwa na kikosi ambacho unakuwa na wachezaji wenye talent zaidi, inakuwa rahisi wewe kuweza kupata matokeo. Lakini ukienda kwenye ligi ngumu, unaweza ukawa na mkusanyiko wa wachezaji ambao wenye talent kubwa, lakini ukakutana na wachezaji ambao wana mwelewano vizuri, wanajua vizuri basics za mpira, ukapata wakati mgumu kuweza kupata matokeo.
Sawa.
Kwa hiyo Kaze na kikosi alichonacho, nadhani anaweza akapata matokeo mazuri hata hapa mwanzoni.
Na cha msingi zaidi kuna utofauti. Zlatko alipokelewa na Bumbuli peke yake. Hiyo taswira kidogo tu ili tuondoke hapo, lakini Kaze amepokelewa na kundi la wanayanga. Kwa hiyo kuna utofauti hapo Na tuendelee.
Kabisa.